Tuambia nini? Wewe ni landgrabber, you are a killer. Umeiba mabilioni ya pesa ukatorokea nchi ya nje. Ingekuwa wewe ni mwanaume Matiang'i, wakati Ruto alipoapishwa kuwa rais, haungetoroka. Juu ulijua wewe ni mwizi. Unaenda unatorokea nje, umeficha mabilioni ya pesa. Sasa hii sasa ndo mmejitokeza, mnataka kujifanya ati nyinyi ni weupe kama pamba. Na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa Minister of Finance akaibanga 7 billion. Nyinyi wote ni waizi, grupu ya waizi. Ati sasa mumeshikana against Ruto. Wacha niwaambie, even in the Bible, Pilato alishikana na wengine ili waweze kumshinda Yesu, lakini bado Yesu alifanyika mfalme. Huyu Ruto bado anaenda kurudi 2032, anaenda kurudi bado atakuwa rais mpaka 2032 whether you like it or not. Mkitaka mnaweza ama mwende mkalambe matako za wazungu huko. Sio mnakuja kutuambia hapa, shame on you. Viongozi ambayo hawana agenda, viongozi ambao wamekuja kuleta ukabila kama Matiang'i, kama Gachagua. Sasa hii watu wanakufa, mmekuja kuleta Wakenya wauane. Mimi nasema viongozi kama hawa, Mheshimiwa Rais Ruto, tunataka hawa watu wachukuliwe hatua. Na kifo cha huyu mwenye ameuawa pale Kogalo, pale Gusii, tunataka Matiang'i aende ajibu mashtaka. Tunataka hii grupu ya Matiang'i aende jibu mashtaka. Itakuwaje mtu ameenda pale kama shabiki? Nimeona mpaka vile wanakatakata watu pale. Kwani ilikuwa mpango? Ilikuwa mpango Kogalo au ameenda kama wachezaji mpira? Kumbe wendazimu wengine wako pale, Chingoro iko pale, wamenunuliwa pesa. Watu wenye wanataka tu wanunuliwe pesa ndo aende waue wenzao. Wacha nikwambie, upanga unayekata nao mwenzako ndo utakukata. Mtafikiri Matiang'i ataikuwa rais hata wai. Mtafikiri hivyo. Mnatumwa, mnatumika, mtakuja kulia wakati moja. Tumekasirika sana. Tulikuwa tumewaheshimu wa Kisii, lakini mahali imefika, hata hiyo heshima wacha tuikunie chini. Haitakuwa ati mtu, mimi ni kitu ya uchungu sana. Watu wameenda mpira, wale ni mashabiki, mnaanza kuwakatakata, mnamwaga damu zao. Kwani mmekuwa mashetani? Mlikuwa mnatafuta sacrifice. Ni uchungu sana. Na mimi nasema serikali, wakati mwingine kukiwa na mpira kama hii, security mwagwe hapo kabisa, maana watu watakufa tu viholela holela hivi, ndo mpindue mseme ni serikali na ni nyinyi ndo mnaua. Mimi nasema wacha niwaambie Wakisii, hamutatukalia, hamutatufosia, hamutatufosia, hamutatufosia Matiang'i aenda afanye house boy, ushamba boy kule penye alikuwa. Mabilioni yenye aliiba lazima akuja aeleze hiyo pesa alipeleka wapi, wakiwa na Uhuru Kenyatta. Wameibia Wakenya, ndio wamefanya Wakenya wanateseka leo hii. Sasa wanakuja kujifanya ati sasa wanataka kujifanya wazuri, na mliiba pesa yote. Mlikuwa mnataka kuweaken serikali ya Ruto, mkafikiri atakuja kuwapigia magoti ndio mumpe pesa. Mungu amempatia hekima, ameenda kushikana na nchi zitamsaidia, na mtaaibika, na uongozi haitairudi Kisii na haitairudi Central. Tunajua nyinyi watu wa Central hamuna kiongozi, mko desperate, na ndio kwa maana mnatafuta. Sasa hivi mlikuwa mnasema Kalonzo, sasa hivi tumeona mkasema mpaka Raila, sasa hivi tena mumeruka tena mko Matiang'i, maana mumechanganyikiwa. Mnatafuta kurudi kwa serikali kwa njia ya mkato na haitawezekana. Ilishatoka kwa uongozi, ilishatoka kwa mikono yenyu, hamtawahi ona. Maybe ama MCA, women rep na senator na governor, lakini president msahau. 50 good years, watu wa mlima ndio muone uongozi kwa vitukuu vyenyu. Hiyo ni mchezo mwingine utakubali. Tunataka nchi ya amani, mnakuja kutugawanya kiukabila. Tumeona vile Rwanda, vile Kongo watu wamekuwa wakikufa kwa sababu ya ukabila. Sasa pia mnataka hata Kenya pia mnataka pia si tukufe hivyo, tuanze kupigana kukatana. Mimi ile kitu mimi nataka niseme hivi, inaumiza sana. Matiang'i anafaa kuwe deported, aende kabisa, tumtaki hapa.
Yeye ndo alihusika kudeport Miguna. Naye sasa what you planned what you saw, hata yeye anataka serikali imdeport aende. Na zile pesa zenye ameibia Wakenya na zile vifo zenye Wakenya alihusikana akiwa Minister of Interior. Anatekana akuje asimamie. Ni uchungu sana, inaumiza moyo. Mimi nikiangalia, yani ni kama munataka Kenya ibadilike kuwe majivu. Kenya ibadilike ni kama kichaka kinateketea. Ndugu yangu, acha niwaambie, hizo pesa mko nazo zitayeyuka, zitayeyuka kama mafuta ama konokono akiwekewa chumvi. Hizo pesa mko nazo zitayeyuka kama konokono akiwekewa chumvi. Mtayeyuka hata hiyo uongozi wenyu, kiburi yenye mko nayo kitashuka. Pesa zenye mnatumia kununua watu waue wengine zitaisha. Ni uchungu sana, na tunasema hivi, hii kama hamtakuja muombe msamaha, Matiang'i, tumekasirika na wewe sana, tumekasirika na wewe sana. Na ndio kwa maana Morara Kebaso akakuja akasema kama ni Matiang'i, Ruto anarudi saa 12 asubuhi. Morara Kebaso anaona, anaona, anaona. Yeye aliona akaona mahali kuna ushindi, aliona mahali kuna ushindi. Hata huyu mbunge anaitwa mbunge wa parliament, hata yeye. Kwa hivyo mimi ile kitu nataka niseme hivi, ni uchungu sana na inaumiza moyo. Tunataka DCI wafanye uchunguzi chenye kilifanyika, ule ndugu ambaye aliuawa, watu wenye walikuwa wanakatakatwa pale, damu zenye zilikuwa zinamwagika pale Gusii Stadium. Tunataka tujue ni nani amehusika na alipanga aje na ni pesa ngapi alitumia na ni watu wangapi alitumia hapo. Hiyo ni mbaya sana, watu kukufa innocently.
Naona hiyo gari hiyo.
Thank you.
Nakuanga rada ya hiyo gari sana. Sasa hii inastopiwa aje?